Hello, mambo vipi mtazamaji wa Trim Media na Ruangwa Online TV. Milangu jina ni Trim Mjini Cash Kashi Boy Boy from TZ. Leo nipo mjini kabisa Ruangwa. Niko na mada yangu, nataka niwaulize watu waniambie wanaposikia neno ofa, wakienda dukani labda kununua bidhaa au wale wafanyabiashara wanaposema neno ofa wao wanaelewaje? Na wewe unao nafasi kwenye eneo la comment, unaweza kutoa comment ukatoa maana yako unavyoelewa ukisikia neno ofa. Lakini Trim Media na hapa ni Ruangwa.
Niite Mesha Boy from Ruangwa Town, maeneo ya sokoni. Ya ofa ni sehemu ya zawadi ambayo mtu kupewa ama kupokea kwa lengo la kutia motisha fulani. Kwa mfano, katika suala la biashara, ofa hutolewa kwa mnunuzi ambapo muuzaji anaweza katoa kwa lengo la kutia motisha fulani. Mfano, mnunuzi anaweza kawa amenunua bidhaa nyingi sana, lakini kutokana na kununua kule muuzaji akaamua kupunguza. Ile ni sehemu ya zawadi ambayo muuzaji ameamua kuitoa kwa mteja wake kama punguzo. Kwa hiyo kwa maana fupi tunaita ni ofa. Na pia ofa tunaweza tukaitumia sehemu ya mfano kama ni ajira. Mtu anaweza kaomba ajira kiasi kwamba mtu anaweza akasema kwa lengo la kuendelea kuitia motisha ile ajira ili watu huenda wazidi kuhamasika zaidi, anaweza katamka neno ofa kwa kutoa mifano. Kwa mfano, kwa wale watu wa kwanza kuandikisha fomu, katika swala lile pale, wale watu wateja wake 10 wa kwanza wanaweza kapewa hati punguzo. Kwa mfano, kama gharama ilikuwa ni 50,000, mtu anaweza akatangaza neno ofa kwa kutamka ya kwamba watu 10 wa mwanzo kupeleka zile fomu wananufaika na ofa kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kwa maana fupi tunamaanisha kwamba ofa ni sehemu ya zawadi.
Kwa majina anaitwa Juma Kazumari, ni mkazi wa wilaya ya Ruangwa. Mada yetu ya mezani leo inahusisha neno ofa. Ofa, watu wengi maana ya ofa huwa hawajui inamaanisha nini, lakini ofa ni huduma. Cha kwanza inabidi tuelewe kwamba ofa ni huduma, na ofa inatolewa na ofara, yaani mtoaji ile huduma, na anayepokea ofa anaitwa ofaria, ambaye ni nani? Anayepokea huduma. Kwamba hapo tunamaanisha kwamba ofa ni huduma ambayo anatoa mtoa huduma kumpa anayetaka kupokea huduma. Hiyo ndio maana ya ofa.
Kwa majina naitwa Hadija Shaibu, natokea Ruangwa. Maana ya ofa ninavyotambua mimi au uelewa wangu mimi binafsi ni punguzo la kitu fulani muuzaji kumpunguzia mteja.
Kwa majina anaitwa Omari Saidi Isa. Ofa kwa hii mada ambayo imewekwa mezani, kwa asilimia kubwa sana kwenye baadhi ya maduka au sehemu za biashara, watu wengi sana ofa inakuwa si nyongeza, bali inakuwa ni pungufu ya kitu ambacho unaenda kukinunua. Kama kinauzwa 20,000, inakuwa ni pungufu yake, ndio kwa huku ambako tumezoea ofa. Ila ofa ya nyongeza kwa asilimia kubwa inakuwa hamna, japokuwa ipo ofa ya nyongeza na ya punguzo, ila asilimia kubwa ni punguzo, bali sio nyongeza. Asante.
Kwa jina naitwa Shirazi, napatikana hapa mtaa Mchangani, maeneo ya sokoni. Ofa ni kama mtu zawadi au punguzo katika kitu fulani. Kwa hiyo ndio ofa ipo hivyo.
Dada, habari nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Maneno.
Majina yote matatu tafadhali.
Naitwa Maneno Bakari Majawa,
Unatokea wapi?
soko kuu la Ruangwa.
Haya, unajishughulisha na nini?
Mama lishe.
Mama lishe. Sawa. Hivi unapoambiwa neno ofa au ukisikia neno ofa unaelewa nini?
Maana ofa, maana yangu, yaani leo nimepika chakula kwa mteja wangu wa kila siku, naambia leo mteja wangu wa kila siku nakupa ofa, inamaanisha kwamba nampa chakula cha bure.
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 Hakuna hata maneno mengi mengi,
Maneno matamu tu nampa mteja wangu.
yaani ndio maana ya ofa.
Ndio maana ya ofa.
Oh.
Au ulijuaje neno la ofa?
Hapana dada, mimi nilikuwa sijui chochote, ndio maana nimekufuata nijue maana ya ofa. Nashukuru sana kwa kushiriki kipindi, asante sana.
Haina shida.
Naam, kwa majina naitwa Rashidi Ramadhani Chochocho, ni mkazi wa maeneo ya Ruangwa Mchangani.
Nimekuja hapa kuelezea au kwa ninavyojua mimi kipengele kwa mtu maana kusikia neno ofa. Kwanza neno ofa linatumika sana ukiacha na madukani, sehemu yoyote, watu wafanyabiashara wengi wanatumia hili neno kwa ajili ya kumvuta mteja na kumnyenga ili wapate mauzo ambayo yataendeleza katika kiuchumi. Kwa mfano, unavyosikia neno ofa, wanatumia hii kauli kwa wanajamii au kwa mtu mmoja mmoja, na tulio sisi wa Afrika tulio wengi tunapenda kitu chenye bei punguzo na ili kukinunua kile kitu kwa matumizi husika. Sasa sisi wabongo tulio wengi hatuwezi kununua kitu ambacho kina bei ya juu, ila ukisikia ofa utavutika kwenda kununua ile bidhaa au kile kitu na kukitumia utakavyo. Hapo ndio ninavyoelewa maana ya ofa.